Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema.
Tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, comment na kushare habari hizi njema.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Yes, Bwana ni mwema wakati wote, anaendelea kutulinda na kututakasa kwa damu yake. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa series hii ya Ufunuo wa Yesu Kristo. Na leo tunakwenda kujifunza kisa kingine au kitu kingine ambacho kimsingi hapo mwanzo tulikizungumza kwa ufupi, lakini leo tutakwenda kuingia a little bit deep, tutaingia kiundani kidogo ili kuwafunulia watu wapi ambako tumefikia katika saa ile ya unabii. Somo la leo linakwenda kwa jina la wazee na manabii mashakani. Hivyo kabla tujaanza, nipate kuchukua nafasi kukualika wewe mtazamaji, tuweze kupata kumkaribisha Roho Mtakatifu atuongoze katika kile ambacho tunakwenda kujifunza. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neema na rehema zako. Tunapokwenda kujifunza haya, tunakusihi kwanza ututakase kwa damu ya mwanao, utusamee dhambi zetu, lakini pia katika haya tunakwenda kujifunza, Yesu, kamtume Roho wako Mtakatifu, ninapokuwa na kuzungumza watu wakapate kuisikia sauti yako na sio sauti ya kwangu mimi. Lakini pia nakusihi ukashushe Roho Mtakatifu kwa ajili ya wale ambao wanatazama na kufuatilia vipindi hivi. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amina. Wao, kama nilivyosema ya kwamba somo la leo linaitwa wazee na manabii mashakani. Katika kile kitabu cha Isaya sura 46 mstari wa 9 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Hivyo tulijifunza katika masomo kadha yaliyopita ya kwamba Mungu ambaye anazungumza kupitia kinywa cha Isaya hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kristo Yesu mwenyewe. Na katika somo la leo anakwenda kutudhihirishia sio tu nini ambacho maandiko yanakisema, lakini wapi ambako tumefikia katika saa ile ya unabii. Katika kitabu cha Wagalatia kilichoandikwa na Paul sura ya 3 mstari wa 29, nakutana na maneno yanayosema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi sawasawa na ahadi. Naomba unoti ya kwamba kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mfuasi wa Kristo, wewe umekuwa mzao wa Abraham. Na hili fungu tutakwenda kulitazama kiundani katika somo linalofuata, lakini leo tutatazama upande mmoja. Paul anapokuwa anazungumza haya, anatudirect, anaturudisha nyuma katika historia. Twende tukamtazame mtu ambaye anajulikana kwa watu wengi ya kwamba ni baba wa imani aliyekwenda kwa jina la Abraham. Swali ambalo tunatakiwa tujiulize hili: je, Abraham ni mtu halisi? Je, Abraham alipata kweli kuwako? Na je, maandiko yanamaanisha kile ambacho kuzungumza kuhusiana na Abraham? Sikia, katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 3 nasema, nami nalimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana nao. Hivyo ukisoma maandiko utagundua ya kwamba sio tu Paul katika Agano Jipya, lakini pia Jehova ambaye tulimfunua katika somo lililopita ya kwamba alikuwa ni Kristo Yesu mwenyewe, anatuambia ya kwamba huyu mtu aliyeitwa Abraham alikuwa ni mtu halisi na Jehova alimtokea Abraham katika ile nchi ya Mesopotamia kama ambavyo tutaona katika somo linalofuata. Now sikiza, kwa nini tuna emphasize kuhusiana na Abraham? Wao, kadri ambavyo tunazidi kwenda kusoma utakuja kugundua ya kwamba moja ya primary target ya maandiko matakatifu ni mzee Abraham. Na kwa kumwattack au kumshambulia mzee Abraham kwamba hakuwepo katika historia ya ulimwengu, unamshambulia Kristo ambaye yeye anasema ya kwamba Abraham alipata kuwako. Tulizungumza mwanzo ya kwamba katika karne ya 17 waliibuka wanathiolojia wapya ambao walikanusha Kisa au visa vya kwamba Yesu alipata kujidhihirisha hapo kabla. Na unakanusha vipi visa hivi? Bila shaka kukanusha ya kwamba wazee na manabii waliopata kuwako na kumuona Kristo kabla hajazaliwa Bethlehem, ya kwamba hawa watu hawakupata kuwako. Sikia, gazeti linaitwa The Independent liliwahi kutoa article ambayo ilikuwa inakwenda kwa kichwa kinachosema Leading Archaeologist Says Old Testament Stories Are Fiction, ya kwamba wanaakiolojia fulani wanadai ya kwamba hadithi za Agano la Kale za maandiko matakatifu ni hadithi za kubuni. Na ukitazama tarehe ya hii article utaona pale chini, kama unaweza kuonekana vizuri hapo, ni ya mwaka 1993. Na mwaka 1993 ni miaka mingi kidogo iliyopita. Lakini kwa nini gazeti la Independent wana upload, wana update upya hii article au hii habari? Wao utakuja kugundua ya kwamba katika nyakati ambazo tumefikia sasa, maandiko yanakosolewa wazi wazi, yanashambuliwa pasipo aibu wala vificho. Nami katika hii series nitakwenda kusoma article pamoja na article zingine ambazo zinakanusha na kusema ya kwamba visa vya maandiko matakatifu, particularly Agano lile la Kale, ni visa vya kubuni na sio vya kweli. Nilizungumza haya mwanzo, leo tunakwenda kuthibitisha kile ambacho tulikizungumza. Sikia, naanza kusoma hii article ya mwaka 1993. Mwandishi anaanza kusema Abraham, Yakobo, Musa, Mfalme Daudi na Mfalme Suleiman na ufahari wake wote hawakuwahi kuwako kamwe. Watafiti wa kiolojia wamethibitisha hilo baada ya tafiti za miaka 15. Kiongozi wa tafiti hizo Profesa Thomas Thompson na moja ya viongozi wakubwa wa kiolojia ya Biblia na kama kitengo wanasema vitabu 10 vya kwanza vya Agano la Kale ni simulizi za kutunga na kusadikika, ni vitabu vilivyoandikwa kati ya miaka 500 na miaka 1500 baada ya matukio hayo kutungwa. Sikia, Profesa Thompson alisema hayo alipokuwa anaelezea kitabu chake kipya. Lakini mwandishi anaendelea kusema kiongozi wa makumbusho ya Uingereza kuhusiana na tafiti hizo za huko katika nchi au ardhi takatifu, Bwana Jonathan Tubb alizungumza katika juma hili akisema Profesa Thompson anaweza kuwa anazungumza ukweli katika kile anachokisema. Kwa hiyo mwandishi wa hii article anamnukuu Profesa Thompson ambaye anakanusha na kudai ya kwamba visa vya maandiko matakatifu vya Agano au vitabu 10 vya mwanzo vya Agano la Kale ni visa vya kusadikika, ni vya kutunga. Lakini tunamkuta mtaalamu mwingine ambaye ni kiongozi au msimamiaji wa makumbusho kule Uingereza, naye anakubaliana na kile ambacho Profesa Thompson anakisema. Hawa ni wataalamu wa hali ya juu. Mwandishi anaendelea kusema kitabu chake kina mashiko sana, hasa kwa wasomi wakubwa. Alikuwa makini na jasiri sana, mwaminifu katika tafiti zake. Amekuwa shujaa katika kuelezea tafiti alizozifanya kwa muda mrefu sana, hasa kwa yale ambayo tulio wengi tumeyasadikisha katika kuelezea kwa miaka sasa. Profesa Thompson kutoka chuo cha Marquette huko Milwaukee anasema hakuna ushahidi kamili na pengine hakuna kabisa ushahidi wa kiakiolojia wala historia kuhusiana na matukio ya Biblia. Ni ukweli usiopingika kwa kuwa utumwa wa taifa la Israeli huko Misri, kisa cha Kutoka na kisa cha nchi ya ahadi vilikuwa ni matukio ambayo hayakuwahi kutokea kamwe. Naomba unoti, hawa wanaakiolojia hawa sio wanaakiolojia kwa maana ya watu wa huko duniani ambao hawana imani ya Kikristo. Hawa ni wanaakiolojia lakini pia ni wanathiolojia ambao wanakanusha wazi wazi ya kwamba vitabu vya mwanzo vya Biblia ni vitabu au visa ambavyo vimesadikishwa, ni vitu vya kudhania dhania, ni simulizi za kubuni. Ndivyo ambavyo Profesa Thompson na wengineo wanaomsapoti wanachokisema. Sikia, mwandishi anaendelea kusema utafiti wa mambo ya kale na mabaki ya kale hayaonyeshi namna yoyote kuhusiana na uwepo wa watu walioitwa Wayudea katika eneo la Yerusalem katika kipindi cha karne ya 10 kabla ya Kristo, pindi ufalme wa Daudi na Suleiman ukiwa madarakani. Kwa hakika.
Mji wa Yerusalem haukupata kuwa maarufu kisiasa mpaka miaka ya 650 kabla ya Kristo. Anaongeza kwa kusema inawezekana kuwa mfalme Sauli, Daudi, Suleiman walikuwako kama Biblia inavyosema, lakini nafikiri kuwa hadithi za Biblia zinavutia na kushangaza. Zimebuniwa katika kipindi cha mji wa Yerusalem ulipokuwa ni sehemu ya miji ya Waajemi katika karne ile ya 5. Kwa hiyo wanatuongezea kusema kwamba kumbe visa vya taifa la Israel sio visa halisi kama ambavyo vimezungumzwa na manabii na wazee na wafalme, bali ni visa vya Waajemi ambao walivitunga kwa ajili ya kutukuza miungu yao. Sikiliza, taifa la Israel ni kazi ya kubuni ya Waajemi miaka ya 450 kabla ya Kristo. Lakini watu ambao walikuwa wakiishi Yerusalem walikuwa wametoka Babeli na sio wale ambao walichukuliwa utumwa huko Babeli miaka ya 586 kabla ya Kristo. Hawa walikuwa ni vizalia vya watu kutoka Syria, Ufilisti, Fonisia, Yuda na watu waliolazimishwa kutoka Babeli. Jengo la kwanza la Yahwe lilijengwa kwa ushawishi wa amri ya Waajemi miaka 450 hadi miaka 500 kabla ya Kristo kama Biblia inavyosema. Kwa lugha nyingine, wataalamu wanatuambia kwamba hivi visa tunavyovisoma kwenye Biblia ni mixturing, mchanganyiko, ya kwamba kuna visa vimechukuliwa kidogo ambavyo vilipatikana kwenye jamii fulani, alafu wakachukua visa vya kubuni waka mix up, alafu ikapatikana story ambayo tunaisoma leo katika Biblia kuhusiana na Wayahudi. Mwandishi anaendelea kusema, lakini kabla ya hapo kitovu cha ibada ya Yahwe ilikuwa huko Samaria katika kulingana na mtafiti Profesa Thompson. Huko dini ya Yahwe iliporomoka kwa karne kadhaa. Waajemi walishawishi ujenzi wa Yerusalem na kuweka wakazi na kuufanya kuwa moja ya mji mkuu kama ilivyokuwa huko Samaria. Ilikuwa ni kawaida ya Waajemi ambao walipenda kujenga miji na mahekalu kuitukuza miungu yao. Naomba unote kile ambacho watafiti hawa ambao tumeona na tumesoma ya kwamba wana ushawishi mkubwa kwa wasomi wa dunia leo wanachokisema kuhusiana na maandiko matakatifu. Naendelea kusema, gazeti Independent inaendelea kunukuu, anasema mapendekezo haya ya Profesa Thompson yalichukuliwa bila upingamizi na kiongozi na msemaji wa dini ya Kiyahudi. Rabbi Stephen Howard, mwenyekiti wa Umoja wa Maendeleo Huria ya Mikutano ya Walimu wa Masinagogi, alisema Biblia iliandikwa kwa ajili ya kutafuta na kutazama mahusiano ya Mungu na wanadamu, na sio kimsingi kitabu cha kihistoria. Ni hekima tu na sio historia ya Biblia ambayo ina umuhimu. Rabbi Julian Jacobs, ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu wa walimu wa Kiyahudi, alisema Biblia kama kitabu cha uungu chaweza kusomwa chenyewe na hakihitaji ushahidi mwingine. Anasema hivi, lakini Mheshimiwa Clive Cleaver, kiongozi wa Umoja wa Makanisa ya Kiinjilisti, alisema kuwa nyuma yake walikuwako watu zaidi ya milioni 1.2 wakisema huo ni mwanzo mpya wa kushambulia maandiko matakatifu. Na mimi nakubaliana na kile ambavyo Cleaver anakizungumza ya kwamba haya ni mashambulizi ya maandiko matakatifu. Na unapozungumzia maandiko matakatifu unazungumzia neno la Kristo. Na unapozungumzia neno la Kristo unamzungumzia neno la Yehova, kama ambavyo tumejifunza katika somo lililopita. Hii attack sio kwa Abraham specifically, hii attack, ili shambulizi ni kwa Kristo, kutangaza ya kwamba Kristo ni muongo, ya kwamba Jehova hakusema kweli, ndicho ambacho kinazungumziwa hapa. Na hii ilikuwa mwaka 1993. Niwalete katika kipindi chetu. Je, haya ambayo yamekuwa yakifundishwa kipindi kile leo yanazungumziwa vipi katika tovuti na nakala mbalimbali mitandaoni? Sikia, hii ni article naipata kutoka kwenye tovuti mojawapo ambayo ilikuwa na kichwa kinachosema Bible is a fiction, a collection of evidences, wakidai ya kwamba kuna shuhuda za kutosha kuonyesha ya kwamba Biblia ina hadithi za kubuni, si za kweli. Wao nakwenda kumsoma mwandishi anaitwa Daniel Meza in Philosophy, anasema hivi: uhusiano kati ya hadithi na simulizi za wahusika wa Biblia hufanana wazi na zile za mithiolojia za wamataifa na ushahidi wake haupingiki.
Ni mambo yaliyo wazi kuwa mafundisho haya ya kale huwapotosha watoto, nao wanapokuwa watu wazima huwa wamekwisha potoshwa. Katika maelezo haya machache nitakwenda kuthibitisha ukweli huu wa kushangaza kuwa simulizi nyingi za Biblia kama kitabu cha Mwanzo na hadithi za Yesu hufanana sawia na zile za mithiolojia ya wapagani. Hawa ni watafiti wa sasa ambao wanakubaliana na kila Profesa Thompson mwaka 1993 alikisema ya kwamba stori hizi za Biblia ni za kubuni. Je, kuna ukweli katika hilo, wapendwa katika Bwana? Wewe Mkristo ambaye unafuatilia masomo haya, wewe ambaye unaamini maandiko matakatifu ya kwamba ni kitabu halisi cha kihistoria, je, kuna ushahidi wowote katika haya? Na kwa nini leo kuna attack za moja kwa moja kuhusiana na maandiko? Hilo ni swala ambalo wewe kama Mkristo unapaswa kujifunza kwalo. Tazama, katika kutafuta nikakutana na tovuti nyingine ambayo ilikuwa inahusiana na mtazamo wa Wayahudi kuhusiana na kile ambacho watafiti wengi wanakizungumza. Naomba usikilize kile ambacho Wayahudi leo wanakizungumza kuhusiana na maandiko matakatifu. Sikia, rawstory.com waliokutoa hii article mwaka 2016 wakisema vitabu vya Pentateuch ni simulizi za mithiolojia ya Wayahudi. Asema rabai au mwalimu Nandi Grun wa Israeli, mmoja ya walimu sita wakuu katika harakati za Kiyahudi. Anasema kazi yangu kama rabai ni kutafsiri Biblia na kuichukulia kama mithiolojia, yani elimu ya miungu, na kama kitabu cha hadithi za watu wa Israeli, lakini sio halisi. Si kitabu chenye uhalisia, bali ni mithiolojia. Walimu wengi wa Kiyahudi wa kizazi hiki wanakubaliana na ukweli kuwa maandiko ya Biblia hayapaswi kuchukuliwa kuwa ni halisi, alisema Rabbi Victor Appel. Anasema vitabu vya Pentateuch vimejaa mithiolojia za kushangaza kuhusu asili yetu, yani Wayahudi. Alishuhudia Rabbi Robert Scribman. Vitabu vya Torati ni kazi ya mwanadamu, alishuhudia Rabbi Jeffrey Falik. Hawa ni walimu wa Kiyahudi ambao wanadai na kutangaza ya kwamba Biblia sio kitabu halisi na hakiwezi kuthibitishwa kihistoria. Kwa lugha nyingine, hawa wazee tunaowasoma ni fiction, ni wakubuni na sio wa kweli. Ya kwamba maneno ya Yehova, ya kwamba alimtokea Yehova si ya kweli, ndicho ambacho wanatuambia. Katika Raw Story inaendelea kusoma, mwandishi anaendelea kunukuu akisema, simulizi za Biblia ni za kubuni na ndivyo inavyopaswa kuwafundisha watu. Ndio ukweli. Wapo watu ambao wanakasirika na kushtuka wanaposikia maneno haya, lakini wasichokijua ni kwamba haya siyo mawazo mapya, aliandika Rabbi Wolpe mwaka 2000 katika makala yake iliyoitwa Je, tukio la Kutoka lilitokea kweli? Lakini mwandishi mwingine maarufu wa Israel, pia mwanaakiolojia Profesa Ziv wa chuo kikuu cha Tel Aviv, katika makala yake ya mwaka 1999 iliyokuwa na kichwa kinachosema Uharibifu wa Kuta za Yeriko, alisema wazee wetu, naomba niongezee, na manabii wana hadithi za kishujaa na kushangaza. Ukweli sisi hatukutoka Misri wala kupitia uzoefu wa kitabu cha Kutoka, hatukuvamia ardhi ya watu na kuwashinda wao, na wao wanaofikiri na kuamini hayo hawapo sahihi, na watafiti wanayajua hayo. Ndivyo ambavyo hawa wanazuoni wa Kiyahudi pamoja na wanazuoni wa Kikristo wanavyodai na kutangaza ya kwamba hivi vitabu ni vitabu vya kubuni. Wapendwa katika Bwana, wewe kama Mkristo, msimamo wako upo upande gani katika haya? Unafikiri ni kweli kile ambacho tafiti hizi zinasema ni vitu halisi, au unafikiri Biblia ni kitabu kinachoweza kuwa proven historically? Naomba nirudi katika mwaka 2001 nakutana na mwandishi mwingine anaitwa Deva Williams. Yeye aliwahi kuandika na kusema, inajulikana sasa baada ya karne nyingi za utafiti wa kiakiolojia ya kuwa hakuna ushahidi uliopatikana kuhusiana na historia halisi ya Abraham. Hii ni miaka 2000 na tumetoka miaka 1900 huko. Wow. Jean Louis mwaka 2006 aliwahi kuandika article inayoitwa Introduction to the Reading of Pentateuch. Aliandika na kusema hadithi zake, yani mzee Abraham, Zasemekana kutengenezwa kipindi cha utawala wa Wajemi karne ya 6 kabla ya Kristo. Ndicho tulichokisoma kwa Profesa Thompson, ikiwa ni matokeo ya utofauti uliopata kuibuka kati ya wamiliki mali wa Kiyahudi walioishi Yuda kipindi cha uhamisho wa Babeli, ambako walionyesha kuwa wao ni wana wa Abraham, nao hata walipotoka uhamishoni walidai kuwa walitolewa na mtu aliyeitwa Musa kutoka Misri, nao hutunza hadisi au kisa cha Kutoka. Kwa huyu mwandishi naye anasema wanakubaliana na Profesa Thompson ya kwamba hadithi hizi ni za kutunga na hazina uhalisia kama ambavyo inasimuliwa kwenye Biblia. Paula aliwahi kuandika na kusema, simulizi juu ya Abraham hazionekani kushabihiana na mandhari yoyote wala nyakati zozote halisi, pamoja na kisa cha Kutoka pia Waamuzi. Hizi ni hadithi zilizoundwa baadaye, lakini hazina uhalisia wowote katika historia. Hawa ni watafiti wa Kikristo pamoja na wa Kiyahudi ambao wanatangaza ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho kimebuniwa, ni visa vyake ni vya kuchanganya uhalisia na stori za kubuni. Katika kitabu kinaitwa The Historicity of Patriarchal Narrative, yani Mzee Abraham, peji ya 328, mwandishi huyo mwingine anasema hivi: sio tu akiolojia haijathibitisha tukio hata moja la mzee huyu katika historia, hata hadithi zake za kitamaduni hazina uhalisia. Wapendwa, nimewasomea hizo nukuu muone wapi ambako Ukristo umetokea, wapi ambako umefika, na nini ambacho Wakristo wanapaswa kujiandaa kwacho katika siku za usoni. Ya kwamba huku mashambulizi nyuma ya pazia yanaandaliwa kwa ajili ya Wakristo, ya kwamba unaposimamishwa kuthibitisha kile ambacho unakiamini uweze ushindwe kuthibitisha kama ambavyo wataalamu hawa wanavyozungumza. Maana leo watu wanaamini wataalamu wa dunia na sio kile ambacho maandiko yanakisema. Lakini tazama, maandiko matakatifu yananipa formula ya kutambua namna ya kujua kazi za udanganyifu za watu na wanatheolojia kama hawa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 25, nakutana na maneno anasema, huyu ni Mfalme Solomon, anasema, nikageuka na moyo wangu likazwa katika kujua na kupeleleza, kuitafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko. Mambo yaliyoko ni yapi? Kuna attack. Tunaambiwa ya kwamba vile visa ni vya uongo, Abraham kweli hakupata kuwako. Okay. Swali, nini ambacho tunatakiwa tukifanye? Mfalme Solomon anatuambia mpeleleze, mchunguze, na hiko ndicho ambacho tunakwenda kukifanya katika somo la leo. Na kabla tujakwenda kuangalia hizo shuhuda, niweke very clear ya kwamba unapomshambulia mzee Abraham unamshambulia Isaka. Unapomshambulia Isaka unamshambulia Yakobo, na kutoka kwa Yakobo linaibuka taifa la Israel, na kutoka katika taifa la Israel ndiko ambako Yesu anapata kuzaliwa. Kwa hiyo ili uthibitishe kwamba hadithi na simulizi za Kristo ni za uongo, kwanza muattack Abraham. Lakini pia imani ya Kikristo imejengwa katika imani ya Abraham. Kwa hiyo unapomshambulia Abraham, maana yake unashambulia Ukristo. Na hiki ndicho ambacho wataalamu hawa wanakifahamu, wanajua wanachokifanya, wapendwa katika Bwana. Sasa twende tukatazame nini Biblia inasema na uhalisia au ukweli wa kile ambacho Biblia inasema upoje nje ya Biblia. Sikia. Katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 2, maandiko yanasema, naye akasema, ndugu zangu na baba zangu sikilizeni, Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim alipokuwa Mesopotamia kabla hajakaa Harani. Mtaalamu mmoja alituambia kwamba eti mandhari na nyakati ambazo Abraham aliishi haviwezi kuthibitishwa. Well, Luka akiwa anamnukuu Stefano anasema mzee Abraham aliishi katika nchi inaitwa Mesopotamia. Swali, nchi ya Mesopotamia kama mandhari au eneo ni nchi halisi au ni ya kubuni? Wanahistoria na wanajiografia wanatuthibitishia hilo ya kwamba nchi ya Mesopotamia ni nchi halisi, kama ambavyo hii picha inaonyesha, ramani ambayo inaonyesha eneo ambalo nchi ya Mesopotamia ilipata kwako.
Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 7 inasema, wewe ndiye Bwana Mungu uliyemchagua Abraham na kumtoa katika Uri wa Wakaldayo na kumpa jina Ibrahim. Well, watu wanaanza kuibuka. Sasa inawezekana vipi? Luka anasema Mesopotamia, Nehemia anasema Uri wa Wakaldayo. Tumwangalie yupi, tumwamini yupi? Biblia inajigonga yenyewe. Hello? Maandiko yananiambia roho ya manabii huwatii manabii, roho ya mitume hutii mitume. Kwa hiyo siamini hata nukta moja ya kwamba Luka alipokuwa anasema Mesopotamia alikuwa anakinzana na kile ambacho Nehemia anakisema. Kwa hiyo shida ni ya nani? Shida ni ya kwetu sisi ambao huwa hatuendagi kwa unyenyekevu mbele ya maandiko na kumuuliza Mungu kwa nini hili limeandikwa hivi na hili limeandikwa hivi. Wapendwa, maandiko huwa hayajipingi. Sasa swali linakuja, unapozungumzia Ur wa Wakaldayo unazungumzia nchi gani leo? Isaya, katika kitabu cha Isaya sura 48 mstari ule wa 20 nasema, haya tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo. Aha. Kwa hiyo kumbe Nehemia aliposema ya kwamba Abraham aliishi kwa Wakaldayo, alichokuwa ana imply ni kwamba ni eneo ambalo leo linaitwa Babeli, na hata kipindi hiko liliitwa Babeli. Kwa hiyo kumbe Abraham aliishi katika nchi ya Babeli, lakini tunaambiwa alitoka katika eneo linaitwa Uru ya Wakaldayo. Na kabla tujakwenda kwenye Uru wa Wakaldayo, inatupasa tujue ya kwamba nchi ambayo aliishi Abraham ndiyo nchi inayoitwa Babeli. Swali, Babeli na Mesopotamia, je, ni maeneo mawili tofauti au ni eneo moja katika nyakati tofauti? Wao, ukiangalia hii ramani nyingine inaonyesha wazi ya kwamba eneo ambalo kipindi cha mitume liliitwa Mesopotamia ndio eneo ambalo enzi hizo kabla ya Kristo liliitwa nini? Eneo la Babeli. Kwa hiyo ni eneo lile lile, ila linatajwa majina tofauti tofauti kwa nyakati tofauti. Okay? Wao, nani mwanzilishi wa Babeli? Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba Abraham alizaliwa na kukulia katika nchi ya Babeli kabla hajatoka Babeli, kabla hajatoka katika lile eneo la Uri ya Wakaldayo. Sasa kwa sababu tumeambiwa ya kwamba Abraham sio mtu halisi, mazingira yake sio halisi, na Biblia inatuthibitishia kwamba mazingira ni halisi, hebu turudi nyuma miaka kadhaa kabla ya Abraham hajazaliwa, tuone nini ya Biblia inatuambia, alafu then twende tukatazame kisa cha Abraham mwenyewe. Sikia, mwasisi wa taifa la Babeli alikuwa ni Nimrod. Ndivyo ambavyo maandiko yananiambia. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 inasema, Kushi akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Aha. Kwa hiyo mwasisi wa taifa la Babeli alikuwa ni Nimrod. Naomba tunoti hiki kitu ya kwamba focus yetu ni Abraham, lakini kabla Abraham hajakuwako Nimrod alipata kwako. Swali linakuja, Babeli ni nchi halisi. Je, huyu mtu anaitwa Nimrod ni mtu halisi? Let's check. Alexander Hislop mwaka 1916 katika kitabu chake kinaitwa The Two Babylons aliwahi kuandika na kusema, kulipata kuwako na wakati ambako watu walikuwa wakitishiwa na kuwindwa na wanyama wakali wa mwitu. Mtu huyu aliyepata kuwa na sifa za kuwa mwindaji alijulikana huko Misri kama Cons, yani mwindaji. Ndivyo ambavyo Alexander Hislop anatuambia ya kwamba yes, kulipata kuwako na mtu shujaa ambaye alikuwa mwindaji, na huyu mtu alikuwa akiwalinda watu na wanyama wakali, ingawa baadaye akaja kubadilika kuwa dikteta. Na huyu mtu baada ya uchafuzi wa lugha huko Misri alijulikana kama Cons. Sikiliza, Alexander Hislop anaendelea kusema, Wakaldayo nao kwao walimtambua Nimrodi kama Zenebagus, jina lenye maana ya mbegu ya nabii Kushi. Kwa hiyo Alexander anatuambia ya kwamba watu wa Babeli, yani Wakaldayo, jamii ya Wakaldayo walimtambua Nimrod, sio tu kumtambua kwa maana mwindaji, lakini walimjua mpaka baba yake. Hivyo traditional stories za Wakaldayo zinathibitisha kile ambacho maandiko yanasema ya kwamba Nimrod alizaliwa kutoka katika viuno vya Kushi. Sikia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 10 inasema, mwanzo wa ufalme wake huyo Nimrod ulikuwa ni Babeli, ambako Abraham alikuja kuzaliwa baadaye, na Ereku na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Aha. Kwa eneo la Babeli Kabla halijaitwa Babeli, maana liliitwa Babeli baada ya mnara na mnara ukapelekea kuchafuliwa kwa lugha. Kabla ya hapo lilijulikana kama eneo la Shinari. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 11 hadi 12 inasema, akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru. Okay? Akajenga Ninawi. Naomba unote, akajengwa Ninawi na Rehoboth Iri. Naomba unote, na Kala na Reseni. Kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. Kwa hiyo Biblia inatuambia Nimrod akatoka eneo fulani akaenda katika nchi ya Ashuru. Na ukisoma namna ya uandishi wa Musa, kipindi cha Musa ni tofauti sana na uandishi ambao ulikuja kutokea baadaye, mfano ukilinganisha maandiko ya vitabu vya baadaye baada ya Musa, lakini pia hata Agano Jipya. Ukifuatilia eneo ambalo linatajwa kama Ashuru ni eneo lile lile ambalo ndiyo nchi ambayo ilikuwa inaitwa Babeli, baadaye ikaitwa Mesopotamia, na hapo kabla ilikuwa inaitwa Shinari. Kwa hiyo Musa alipokuwa anasema alitoka eneo moja kwenda lingine, alikuwa eneo lile lile, lakini alichokuwa akikifanya Nimrod, alikuwa akitanua ile nchi kwa kujenga miji mbalimbali. Hayo utakuja kuyasoma kiundani katika series zingine. Ninachotaka tunote ni hiki: haya maeneo ambayo Nimrod anayajenga, ambayo yalipatikana katika nchi ya Babeli ambako Abrahamu alipata kuwako, ni maeneo halisi au sio halisi? Kwa sababu kwa kuyathibitisha hayo tutakwenda kuona jinsi ambavyo Abraham alikuwa ni mtu halisi kwa hakika. Wao, hii ni ramani ambayo inaonyesha Assyrian Empire au utawala wa Ashuru, ambao leo inathibitishwa wazi ya kwamba eneo ambalo lilikuwa ni nchi ya Shinari, eneo ambalo lilikuja likaitwa Babeli, na kabla lijaitwa Ashuru likaja likaitwa Sama, baadaye likaja likaitwa Ashuru, baadaye likaja likaitwa Mesopotamia, ndio nchi ambayo leo inajulikana kama Iraki. Hivyo ukiulizwa Abraham alizaliwa na kukulia wapi, akaolea wapi, aliolea katika nchi ya Iraki. Sasa swali, nchi ya Iraq ni ya kubuni au ni nchi halisi? Sikia, katika website ya history.com nakutana na ushahidi wa kihistoria kuhusiana na miji hii ambayo imetajwa katika Biblia na inathibitishwa kwamba ni miji halisi na ipo hata sasa, ingawa kuna ajenda ya kuiharibu. Sikia, history.com inasema, yenye article inasema Babilonia waliwahi kuandika na kusema Babeli ulikuwa ni mji pia serikali huko Mesopotamia. Okay. Mji wa Babeli ambao mabaki yake hupatikana huko Iraq leo, misingi yake iliwekwa miaka 4000 iliyopita ukiwa kama mji pia bandari ya mto Efrata. Ukifuatilia miaka 4000 iliyopita, tunazungumzia kipindi ambako mnara wa Babeli ulijengwa, kipindi ambako even Abraham baada ya miaka kadhaa hapo alipata kuzaliwa. Katika website ya World History Encyclopedia nao nakutana na maneno yanasema Babeli ni moja ya miji maarufu sana huko Mesopotamia ya kale, ambao mabaki yake hupatikana katika nchi ya Iraki, maili 59 sawa na kilomita 94 kusini mwa Baghdad. Jina lake linatokana na Waakadi, yaani Baval Il au Baval Ilim, lenye maana ya lango la Mungu au lango kwa miungu. Kwa neno lenyewe la Kibabeli lilihusishwa pia na maneno ya Kigiriki. Ndivyo ambavyo World History Encyclopedia inaniambia. Na hizi ni picha ambazo zinaonyesha archaeological evidences ya kwamba mji ambao ulijulikana kama Babeli hata kile kipindi cha mfalme Nebukadreza ni mji halisi na umepata kuwako hata sasa. Lakini sikiliza, kuna ajenda wapendwa katika Bwana, kuna ajenda ya kuhakikisha hizi historical sites zote ambazo Biblia inasema zinaondoshwa. Utasema kwa nini unasema hivyo? Sikia, katika gazeti ya The Guardian iliwahi kutoa article inasema The Lost Cities, Babylon, how war almost erased mankind's greatest heritage sites, ya kwamba vita za wenyewe kwa wenyewe, vita zinazodaiwa kwamba ni za magaidi, ni moja ya vita zinazopelekea kuangamizwa na kubomolewa kwa hii miji, kama ambavyo hii picha inaonyesha jinsi ambavyo mji wa Babeli ambao yamebaki magofu sasa. Maana magaidi na hizi vita za wenyewe kwa wenyewe zinapokuwa zinapiganwa, hawaulizi wapi wanatupia bomu, wanapotupa bomu wanatupa kokote. So hizi historical sites zimeendelea kubomolewa kadiri muda unavyozidi kwenda. So langu ni hili, mnafikiri vita hizi zinazoendelea Iraq ni vita zinazohusiana tu na ishu ya ugaidi, au kuna ulimwengu mwingine Katika roho ambao una ajenda ya kuondoa ushahidi unaohusiana na Biblia? Hilo ni swali ambalo nakuachia leo. Katika kitabu cha Encyclopedia Americana volume ya 3 mwaka 1980 ukurasa wa 373 na kutana na maneno yanasema, neno Ninawi, huu mji mwingine, humaanisha kiasili makazi ya Ninas mkuu. Swali, huyu Ninas mkuu ni nani? Katika kitabu kinaitwa Illuminati na 666 kimeandikwa na mtaalamu mmoja anaitwa Roy Alan Anderson, ukurasa wa 19, na kutana na maneno anasema, Nimrod ndiye ambaye aliutengeneza mji wa Ninawi, aliabudiwa kama mungu, yani Ninas. Kwa wanahistoria wanaendelea kutuonyesha kwamba mji wa Ninawi ni mji halisi na ni mji kweli ambao ulijengwa na mtu anaitwa Nimrod. Sasa swali linakuja, kama Nimrod ni mtu halisi na miji yake ni halisi na ilipata kuwako kabla ya Abraham hajazaliwa, inakuwaje leo eti wataalamu waseme hakuna ushahidi wa vitabu vya Mwanzo na hakuna ushahidi wa kuwako Abraham? Niwaambie tu wazi, ni udanganyifu, kama ambavyo Yesu alisema katika siku za mwisho kutakuwa na udanganyifu. Wao ni walete katika kipindi chetu na kwenda kunukuu katika tovuti ya Radio Vatikani ambako aliwahi kutoa article inasema, wakimbizi zaidi ya 250,000 warudi katika mji na vijiji vya Ninawi. Kwa Vatican wanatuambia kwamba mji wa Ninawi ni mji halisi. Na kwenda kunukuu Vatican mwaka 2018 Septemba 4, wanasema hivi: mkoa wa Ninawi uliopo kaskazini mwa Iraki umejaa miji na vijiji vya Wakristo wengi. Kati ya masika na kiangazi mwaka 2014 ulikuwa unakaliwa na majihadi wa Daesh. Katika miezi hiyo makumi ya maelfu ya Wakristo wa Iraq walikimbilia vijiji vyake wakijikinga katika mkoa wa uhuru wa Kurdistan ya Iraki, wakati wengine wakikimbilia nchi za jirani. So Radio Vatican wanaripoti ya kwamba moja ya vitu vinavyopelekea kubomoshwa au kuangamizwa kwa hii miji ya kihistoria kama ambavyo Biblia inasema ni vita ambazo zinaendelea kule, ambazo zinapelekea damu nyingi kumwagika. Wikipedia Encyclopedia inasema Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Waashuru upande wa mashariki wa mto Tigris. Magofu yake yako ng'ambo ya mto huo uliotokea Mosul. Katika Biblia ni maarufu hasa kutokana na habari zinazopatikana katika kitabu cha Yona na zilizotumiwa na Yesu kuhimiza toba. So watafiti leo wanatangaza wazi ya kwamba neno au eneo Ninawi ni eneo halisi, ni sehemu ambayo inatudhihirishia kwamba maandiko matakatifu ni vitabu halisi. Sasa hawa watafiti wanaodai kwamba si vitabu halisi wanapata wapi hizo simulizi? World History Encyclopedia inasema Ninawi leo ni Mosul huko Iraq. Ni moja ya miji ya kale sana uliojulikana kama Ninua, kitovu cha biashara, ukiwa moja ya miji maarufu ya kuvutia enzi hizo. Unasimuliwa sana na waandishi wa kale nje ya Biblia. Mji huu ulipata kuwa maarufu kwa sababu ya ibada za mungu mke Ishtar. Neno lenyewe hutokana na viambishi awali nin au nina lenye maana ya mungu mke katika maumbo mbalimbali, mfano Nin Hasag, Nil Lutha, pia likimaanisha nyumba ya mungu mke au nyumba ya Ishtar, kama ambavyo watu walivyohusisha mji huo na mungu mke hata sasa. Tunasoma kuhusiana na visa vya mungu mke katika Agano la Kale kiundani. Swali, Biblia ilipokuwa inataja kwamba kuna mungu anaitwa Ashtoret, waandishi wakiwataja kwa majina tofauti tofauti, zilikuwa ni simulizi za kubuni? No, historia inathibitisha kwamba simulizi hizi ni za kweli, na watu leo, nataka niwaambie wazi, wanaendelea kumwabudu mungu Ishtar pasipo wao wenyewe kujua. Wao, hizi ni picha zingine ambazo zinaonyesha mabaki ya maeneo ya kihistoria ya Ninawi kama ambavyo yanalipuliwa kadiri siku zinavyozidi kwenda. Well, tovuti ya BBC Swahili iliwahi kutoa article inasema Iraki ya ukomboa mji wa Nimrudi kutoka kwa Islamic States. Swali linakuja, Nimrudi ni nani? It's clear ya kwamba even BBC Swahili wana confirm ya kwamba mtu aliyeitwa Nimrodi alipata kweli kuwako na alijenga miji mbalimbali katika nchi ya Iraq miaka hiyo wakati inaitwa nchi ya Shinari. Na leo moja ya miji ambayo ilijengwa na Nimrod imepatikana. Wow. Sikia, katika tovuti ya Deutsche Welle Iliwahi kutoa article nasema Iraki yaurejesha mji wa kale wa Nimrod. Nakwenda kusoma Deutsche Welle wanachokisema. Wanasema Nimrod ulikuwa ni miongoni mwa maeneo muhimu kihistoria katika Mashariki ya Kati ya zamani, uliotambuliwa katika karne ya 13. Ulitambulikana kama mji mkuu wa kihistoria kile kilichokuwa kikijulikana kama ufalme wa Ashuru au Assyrian, ambao watawala wake walijenga majengo makubwa yaliyokuwa na michoro ya kale kwa miaka katika miaka 150 enzi hizo. Na hii ni picha ya satellite ambayo inaonyesha eneo exactly ambako mji huu wa Nimrod ulipata kuwako na mabaki yake kama ambavyo yanaonekana. Sasa swali linakuja, tumesoma ile miji lakini hatujakuta mji hata mmoja unaitwa Nimrudi. Swali, huu mji wa Nimrudi ambao wanaosema hawa watafiti ni mji gani? World History Encyclopedia inasema Kalhu, pia mji wa Kaleh au Kala kwa Kiswahili, Kala kama ambavyo tumeona kwenye Biblia, maarufu kama mji wa Nimrod katika nchi ya Iraki leo, ulikuwa ni mji wa kale wa Mesopotamia uliopata kuwa mji mkuu wa utawala wa Ashuru katika enzi za mfalme Ashurbanipal wa pili aliyetawala mwaka wa 884 hadi mwaka wa 859, ambaye alihamisha makao makuu kutoka katika mji wa Ashuru na kupafanya kuwa kitovu cha mji wake. Mji huu ulikuwa maarufu kwa biashara kuanzia milenia ya kwanza kabla ya Kristu. Ulikuwa maarufu sana kama kiungo cha mji wa Ashur na Ninawi. Na hizi ni picha zingine zinaonyesha kinachoendelea katika mji huu wa Nimrod au mji wa Kala, kama ambavyo Biblia inasema ya kwamba ulijengwa na mtu anaitwa Nimrod miaka 4000 iliyopita. Wow. Mwanzo sura 11 mstari wa 27 hadi 28. Nakutana na maneno yanasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera ambaye ni baba wa Abraham. Tera akamzaa Abraham na Naori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi ya Rosariwa, yaani katika Ur wa Wakaldayo. Tunarudi tena kwa Abraham nao, kwamba kumbe maeneo ambayo Abraham aliishi akakulia kwayo ni maeneo halisi. It can be confirmed historically. Sasa turudi katika eneo ambalo Abraham alizaliwa yeye na ndugu zake akakulia kwalo, Ur ya Wakaldayo. Wao, hii ni tovuti ya Kitanzania. Waliwahi kutoa article wanajiita Wingu la Mashahidi. Waliwahi kutoa article nasema Wakaldayo ni watu gani? Na ukisoma hapo chini wanasema Wakaldayo ni wenyeji wakongwe wa mji wa Babeli. Mji wa Babeli ulikuwako maeneo ya nchi ya Iraq kwa sasa. So unapozungumzia Wakaldayo unazungumzia jamii ya watu walioishi kipindi hiko ambacho Abraham anazaliwa kwacho, ambao waliishi katika nchi ya nini? Ya Babeli. Wao Ur ni nini? Au Ur ni eneo gani? Encyclopedia Britannica.com iliwahi kuandika na kusema Ur leo huitwa Tal al Makwaya au Tel El Makwaya huko Iraq, mji muhimu katika nchi ya kale ya Mesopotamia au Sama, maili 140 au kilomita 225 kusini mwa mji wa Babeli ambao kule mnara wa Babeli ulijengwa, maili 10 kutoka mto Frati, sasa kama nchi ya Iraq. AncientEncyclopedia.com nayo inasema Uri ulikuwa ni mji katika mkoa wa Sama kusini mwa nchi ya Mesopotamia iliyojulikana sasa kama Iraq. Aha. Kwa hiyo Mungu anaposema Uri ya Wakaldayo anataja eneo hilo la kwanza. Anataja eneo ambalo specifically Abraham alizaliwa na kukulia kwalo. Lakini wataalamu wanatuambia ya kwamba kama eneo la Abraham linaweza likathibitishwa, vipi kuhusu nyakati? Kwa sababu walitoa vigezo viwili, nyakati na maeneo hayathibitishwi. Tumeona maeneo ni halisi, vipi kuhusu nyakati? Wapendwa, nipende tu kusema Mungu wetu ana akili ambazo hatuwezi kuzifikiria. Naomba niweke very clear, kwa sababu unaweza ukasoma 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 alafu usielewe kile ambacho Mungu anakisema katika hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Sikia wapendwa, Biblia inaposema ametoka katika nchi ya Mesopotamia, inataja nchi ambayo hapo mwanzo ilikuwa inaitwa Babeli. Inaposema alitoka kwa Wakaldayo, maana yake watu waliokuwa wamemzunguka kipindi yeye anakuwa. Anaposema Uri anazungumzia mji ambako huyu Abraham alizaliwa. Lakini sikiliza, anapozungumzia pia mji wa Uri hazungumzii tu eneo, anazungumzia na nyakati alizoishi. Utasema nyakati kivipi? Sikia, hii ni article ya Eferit, waliwahi kutoa article inasema mji wa kale wa Ur ni mji mkuu wa Mesopotamia. Na pembeni hapa kuna maelezo ya wanaakiolojia, wanasema mji wa Mesopotamia wa Ur unaojulikana kama Tel El Makwaya au Ur ya Biblia ya Wakaldayo ulikuwa ni mji muhimu wa mji wa Sumeria kati ya mwaka 2025 hadi mwaka wa 1738 kabla ya Kristo. Naomba note, nilipokuwa nikifuatilia haya nikagundua kwamba watafiti wengi wanapokuwa wanafuatilia hizi nyakati wakayagawanya katika makundi matatu. Kuna watafiti wanaosema wameweka kundi la miaka katika level ya juu, alafu kuna wengine wakaweka katika level ya katikati, alafu kuna wengine wakaweka katika level ya chini kabisa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kuna ambao wao wanakadiria juu, wengine katikati medium, alafu wengine wakadiria chini. Lakini tazama, Biblia inapozungumzia Ur inamaanisha pia nyakati ambazo Abraham alipata kuzaliwa. Lakini kabla tujafika huko, hebu tutazame huu mji wa Ur ni mji kweli kiasili au nako ni fiction kama ambavyo wataalamu walivyokuwa wanasema. BBC Swahili waliwahi kutoa article ambayo ilikuwa ikidhihirisha kile ambacho maandiko matakatifu yanasema. BBC Swahili walikuwa article inasema hivi: Papa Francis kuanza ziara ya kihistoria Iraq licha ya hatari za usalama na virusi vya korona. Kwa hiyo hii article inasema Pope Francis anakwenda kutembelea Iraq, lakini mtaalamu kama ataona vyema anirudishie hiyo article ili muweze kuona kitu. Katika hii article ukiitazama ya BBC utaona kuna posta ya nyuma ambayo inamuonyesha Papa Francis, lakini mbele ya hii posta kuna mwanajeshi. Alafu nyuma ya mwanajeshi katika ile posta kuna maneno pale juu yanasema hivi: Mesopotamia welcomes Pope Francis. Naomba niruke neno holiness kwa sababu naamini kuna kukufuru hapo. So let me skip that one. Pope Francis. So ukifuatilia unakuja kugundua kwamba even watu wa Iraki wanathibitisha ya kwamba kumbe nchi ya Iraq ndiyo Mesopotamia ya kale. Sikia, tovuti ya Al Jazeera iliwahi pia kutoa article inasema Pope to visit ancient city of Ur, the cradle of civilization, ya kwamba Papa ambaye ni Francis anakwenda kutembelea mji wa kale wa Uri ambayo ni kitovu cha ustaarabu. Kwa nini Al Jazeera wanaandika haya? Tutakwenda kujifunza katika masomo yajayo. Al Jazeera wanasema hivi: Ur ambao pia huitwa Tel El Makwaya umeonekana kuwa ni mji muhimu kwa wanaakiolojia katika historia. Ni mji unaopatikana Iraki kusini mwa Baghdad, ambako Papa Francis amepanga kwenda kutembelea eneo hili la kihistoria. Mimi nilifikiri wataalamu wanatuambia kwamba Biblia sio kitabu cha historia. Al Jazeera wanatuambia Biblia ni kitabu cha kihistoria. Deutsche Welle mwaka 2021, mwaka huu waliwahi kutoa article nyingine, wanasema wakati wa ziara yake Papa Francis ataitembelea miji minne ikiwemo mji wa Ur ambao ni mahali alipozaliwa mtume au nabii au mzee Abraham anayeaminiwa na Wakristo, Waislamu na Wayahudi, na pia atakutana na viongozi wa Kiislamu. So Deutsche Welle, Al Jazeera pamoja na BBC wanashuhudia wazi ya kwamba eneo la Ur ni eneo halisi geographically. Kwa hiyo Biblia inaposema Mungu akamtokea mzee Abraham Mesopotamia, ilikuwa inamaanisha alimtokea Iraki, ambayo kipindi kile iliitwa Babeli, wapendwa katika Bwana. Lakini historia inazungumza nini kuhusiana na enzi au nyakati alizoishi Abraham? The World History Encyclopedia inasema hivi: Ur ulipata kuwa mkoa wa Sama kusini mwa Mesopotamia, leo katika nchi ya Iraq. Kulingana na simulizi za Biblia, mji huu ulipata jina lake Kutoka kwa mtu ambaye alianzisha makazi yake katika eneo hili, yaani Ar. Kwa lugha nyingine, kumbe Uri au Ar ni jina la mtu ambaye alianzisha hayo makazi. Bila shaka Ar alikuwepo kabla ya Abraham hajazaliwa, bila shaka, kwa sababu tunaambiwa Abraham alizaliwa katika huu mji ambao ulishakuwa mkubwa na maarufu kipindi hiko ulioitwa Ar. Kwa muasisi wa mji wa Ar aliitwa Ar, ambaye kabila lake alikuwa ni Mkalidayo. Na watafiti leo wamefuatilia kuhusiana na historia ya Ar na wanatuthibitishia moja ya wafalme maarufu ambao tutamsoma kiundani katika masomo yajayo, aliyekwenda kwa jina la Urnam watatu. Hii ni picha ya kiakiolojia inayothibitisha huyu mfalme ambaye alipata kuwepo enzi hizo, aliyejulikana kama Urnam watatu. Twende tukamsome Urnam watatu, kwa sababu katika enzi ya Urnam watatu ndiko ambako huyu Abraham alipata kuwako. World History Encyclopedia inasema hivi: Urnam ambaye utawala wake ulianza mwaka wa 2047 hadi mwaka 2030. Kumbuka kuna wengine wanasema 2025. Sikia, Urnam ambaye ufalme wake ulianza mwaka 2047 hadi 30 alikuwa ndiye muasisi wa ukoo wa tatu huko Ar. Maanake walikuwepo Ar wengine wawili mbele. Katika nchi ya Sama alianzisha kipindi kilichoitwa cha Ar watatu mwaka wa 2047 hadi mwaka wa 1750 kabla ya Kristo. Pia hujulikana kama kipindi cha matengenezo huko Sama. Hujulikana kama mfalme aliyefanikiwa kuandika katiba ya ulimwengu hapo kale iliyoitwa Kanuni ya Urnam. Wapendwa, nataka niwaambie tu wazi ya kwamba imethibitishwa leo ya kwamba makala za sheria na katiba ya Urnam ndiyo ambayo inaendesha dunia leo. Tutakuja kuyaona hayo katika masomo yanayokuja. Historia inaendelea kusema katika hii article inaitwa The Sumerian King List mwaka 1939, mwandishi anasema kulingana na kumbukumbu za wafalme wa Sumeria, Urnam alitawala katika miaka 18 ya utawala wake. Baada ya hapo alifariki. Urnam anawajibika katika ujenzi wa mahekalu ya Ziggurat mbalimbali, likiwemo lile hekalu la Ziggurat ambalo ni maarufu sana leo katika nchi ya Iraq. Na unapozungumzia hekalu la Ziggurat ambalo lilijengwa na mfalme Urnam wa tatu, huwezi kuacha kumzungumzia mtaalamu aliyekwenda kwa jina la Sir Leonard Woolley ambaye tutakuja kumtazama pia katika masomo yajayo. Ukiangalia hii picha unamuona Leonard Woolley, na pembeni nimeweka picha inayoonyesha utafiti wake ambao ulikuja ukavumbua na kufunua maandiko matakatifu upya ya kwamba kumbe eneo la Uri ya Wakaldayo ni eneo halisi ambalo lilikuwa na maendeleo makubwa tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria. Na hii picha inayofuata inajibu kuonyesha picha ya hekalu la Ziggurat ambalo lilikuwa mabaki, lakini baadaye Leonard Woolley na timu yake waliweza kulikarabati upya na kupata shape kamili ya vile ambavyo hili hekalu lilipata kuonekana katika enzi hizo. Lakini sikiliza, picha inayofuata inamuonyesha mfalme Urnam mbele ya mungu Marduk. Biblia inataja kuna miungu kama Bel ya kipagani, miungu kama Marduk. Watu wanapokuwa wanatazama, wanasoma kwenye hii Biblia wanachukulia hizi ni story tu, lakini historia na akiolojia inathibitisha ya kwamba mungu Marduk, mungu Beli ambaye anatajwa katika kitabu cha Yeremia ni miungu halisi kama ambavyo picha hii ya kiakiolojia ilikuwa inaonyesha. Swali linakuja, Urnam alikuwa nani hasa? Twende tukamsome kwa ufupi, alafu tuone, je, huyu Abraham kweli alizaliwa katika enzi hii ya Urnam wa tatu? History.com inasema Urnam alitambulika kuwa ni moja ya viongozi waliojishughulisha na masuala ya ujenzi, yaani mjenzi, yaani mason. Katika kumbukumbu zake alionekana kubeba malighafi za ujenzi. Katika enzi ya utawala wake alianzisha miradi mbalimbali mikubwa, akijenga miji mikubwa na kuzungushia kuta kubwa, mifumo ya maji, mabomba makubwa, akikarabati majengo ya kale na kujenga majengo mapya. Kwa hiyo huyu mfalme Urnam, historia na akiolojia inatuthibitishia kwamba ni mfalme wapendwa halisi. Historia inaendelea kusema ya kwamba mfalme Urnam aliuawa katika vita dhidi ya jamii ya Wagutia baada ya jeshi lake kumwacha peke yake. Kwa lugha nyingine, alisalitiwa na akauawa. Historia inaendelea kusema kifo cha mfalme Urnam Kiliazimishwa kati ya watu wa Sama na kuwekwa katika nyaraka zao kama ambavyo hiyo tablet inaonyesha hapo. Na picha inayofuata inajaribu kuonyesha kuta za kaburi la Urnam nchini Iraq. Hii yote inathibitisha kwamba kumbe huyu Urnam na mji wa Ur ni miji halisi na waanzilishi wake ni halisi. Swali, je, Abraham ni kweli alizaliwa katika nyakati hizi? Ili tulifahamu hilo, inatufaa twende tukawaangalie biblical scholars wao wanazungumza nini kuhusiana na nyakati za kuzaliwa kwa Abraham. Wao, hii ni picha ambayo najaribu kumuonyesha James Ussher, moja ya watu ambao walifanya calculations za maandiko matakatifu, na ni moja ya watu ambao walikuja wakaadvocate, ingawa kabla ya hapo walikuwepo wengine, ya kwamba dunia haina umri mkubwa kama ambavyo vile tunafikiria. Lakini pia mwanahistoria wengi wamekuwa wakikubaliana nao katika kizazi chetu, lakini particularly Spirit of Prophecy pia imekuwa ikikubaliana na kile ambacho James Ussher alikuwa akikisema. Ingawa yes, sometimes kuna sehemu fulani anakuwa kama amepitiwa, niseme hivyo, au kuna sehemu fulani fulani anakuwa kuna vitu fulani anavimiss, lakini kwa asilimia kubwa kwa upande wa mahesabu huyu mtaalamu alikuwa yupo vizuri, na hivyo wataalamu wengi wanamkubali. Na hii ni picha ambayo sidhani kama itaonekana vizuri, lakini ni chart. Ukitaka unaweza ukaingia pia mtandaoni, zinapatikana. Na kulingana na haya mahesabu ya James Ussher, utagundua ya kwamba James Ussher, ambayo inakubalika pia hata katika Spirit of Prophecy, alizaliwa mwaka wa 1996 kabla ya Kristo. Namaanisha Abraham. Abraham alizaliwa mwaka 1996 kabla ya Kristo. Lakini pia kuna wataalamu leo hao wanajiita Amazing Bible Timeline with World History, nao wana confirm ya kwamba mzee Abraham alizaliwa mwaka 1996 kabla ya Kristo. Swali linakuja, je, is it true ya kwamba Abraham alizaliwa katika enzi ya mfalme Urnam? Wao, kama umenifuatilia katika slide zilizopita, utagundua ya kwamba mfalme Urnam hakutawala kwa muda mrefu. Alianzisha utawala ukawa mkubwa sana, ukawa maarufu kabisa duniani, lakini yeye hakukaa kwa muda mrefu, alisalitiwa akauawa. Lakini kufa kwa mfalme Urnam watatu haukuwa mwisho wa enzi ya huyu mfalme, maana watoto wake waliofuata na wajukuu zake waliendeleza ufalme mpaka alipofika kipindi wakamkufuru Mungu, na Mungu akaruhusu enzi ya mfalme Urnam ya tatu iweze kuangamizwa. Sikia, Ancient Original anasema katika milenia ya pili kabla ya Kristo, miji ya Mesopotamia ilikuwa kwa kasi, hasa kipindi cha enzi cha Urnam wa tatu. Mji huu ukachukua sura mpya ya kisiasa, ukiachana na machafuko yaliyopata kuwako hapo kabla, na kuelekeza mikakati yake katika maendeleo na mavumbuzi, hasa ya mifumo ya uchumi na uhandisi. Miji hii, yani ya Babeli, ilikuwa ikipokezana katika kumiliki eneo hili la Mesopotamia huko kusini mwa nchi ya Iraq. Jina la kipindi cha maendeleo na mavumbuzi lilitokana na mfalme Urnam wa tatu. Ni kipindi ambacho pia kulipata kuwako na mabadiliko makubwa ya kiutawala huko Ur, wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo Biblia inaposema Ur ya Wakaldayo, Abraham aliishi katika nchi ya Ur ya Wakaldayo, mji wa Ur ya Wakaldayo. Hiki ni kipindi ambako mfalme Urnam alifanya mabadiliko makubwa. In fact, ikafikia kipindi miji yote ya dunia ikawa inatazama mji huu wa Ur. Kwa hiyo kulikuwa na maendeleo makubwa sana, tofauti na watu wanavyofikiria leo. Tutakuja kuyatazama hayo kiundani katika masomo yanayokuja. Lakini tumejifunza kwamba Urnam alikwenda akauawa. Nani ambaye alifata katika enzi yake? Sikia, Ancient Original waliwahi kutoa article inasema, The Mighty Deeds of King Shulgi of Ur, Master of Mesopotamian Monarchy. Now, mfalme Shulgi ni nani? Wikipedia Encyclopedia inasema Shulgi wa Ur alikuwa mfalme wa pili wa nasaba ya tatu ya Ur wakati wa ufufuo wa Sama. Alitawala kwa miaka 48 kutoka mwaka wa 2094, naomba note, haya ni makadirio ya juu, hadi mwaka 2046 kabla ya Kristo, au makadirio ya chini pengine mwaka 2030 mpaka mwaka wa 1982.
Aha. Mafanikio yake ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa zigurat kubwa ya Ur aliyoianza baba yake Ur-Nammu. Kwa kulingana na shuhuda hii, ni wazi ya kwamba Abraham alipokuwa akizaliwa alikuwa amezaliwa katika enzi ya Ur-Nammu, lakini sio katika nyakati za utawala wa Ur-Nammu watatu, bali katika nyakati za utawala wa mtoto wa Ur-Nammu watatu aliyeitwa Shulgi. Ndivyo ambavyo historia inaniambia. World History Encyclopedia inaendelea kusema Shulgi wa Ur wa mwaka 2029 hadi mwaka 1982. Not again, inajirudia tena. Kabla ya Kristo alikuwa ni mmoja wa wafalme wa Ur katika enzi ya Ur-Nammu watatu. Naomba unote hayo maneno, katika enzi ya Ur-Nammu watatu huko Mesopotamia, ambayo ilitawala kuanzia mwaka 2047 hadi mwaka 1750 ambako utawala huu ulidondoka. Baba yake Ur-Nammu ambaye alitawala miaka hiyo ndiye muasisi wa ukoo watatu aliyeshinda majeshi ya Gutia. Mama yake akiwa ni binti wa mfalme Utu Hegel wa Uruk aliyeanzisha vita na Gutia. Shulgi aliurisi ufalme uliosimama na baada ya baba yake kuuawa na watu wa Gutia, naye aliendeleza harakati zake kama ambavyo baba yake alitaka. World History Encyclopedia inaendelea kusema hivyo ndoto za mfalme Ur-Nammu watatu zikatimizwa na mwana wake Shulgi aliyeutanua utawala wa Ur kutoka kusini mwa Mesopotamia karibu na Eridu mpaka katika mto Hidekeli mpaka Ninawi upande wa kaskazini. Serikali yake ilishikilia na kuendeleza kila kitu kama ulivyokuwa mpango wa baba yake Ur-Nammu watatu, ambako Shulgi alipata kuuboresha na kuimarisha ulinzi na walikuwa tayari kwa yeyote atakaye wachokoza. Sikia wapendwa katika Bwana, Shulgi alipokea hii mamlaka iliyokuwa na hadhi kubwa sana, na kadiri alivyokuwa akitawala ilifika kipindi akakufuru, akatangaza ya kwamba watu wa Uri waanze kumwabudu. Na hapo ndipo sasa Mungu alipoanza kuondoa mkono wake katika jamii hii ya Wakaldayo. Maana katika enzi hizi ambazo Shulgi anatangaza watu wa muabudu na kuwalazimisha watu wa muabudu, kipindi ambako Abraham alikuwepo katika ile nchi. Kwa hiyo hiyo inatupatia picha ya kwamba Abraham naye alikuwa na wakati mgumu katika enzi zake, na ndio maana nasi watu wajifunze upya historia ya Abraham, maana ni tofauti na ambavyo watu wanaifikiria. Sikia, World History Encyclopedia inasema hivi: watu wa kabila la Elam ambao wanatajwa kwenye Biblia pia walikuwa wanakuja, ingawa kwa kipindi cha mwanzo cha mfalme Shulgi watu wa kabila la Elamu walikuwa wamedhibitiwa na jeshi la Ur lililopata kuwa katika pembe za kuta. Baada ya miaka 46 Shulgi alikufa na nafasi yake kuchukuliwa na mwana wake Amar Sin. By the way, neno Sin maana ni simbo ya Mungu jua, jina la Mungu mwezi, sorry, ambaye alifanikiwa kuwadhibiti watu wa Elam na kuimarisha kuta zake. Kwa hiyo watoto wa Shulgi wakaendeleza harakati ya kuwalazimisha watu wawaabudu wao kama miungu au miungu watu, na walikuwa wakimtukuza zaidi Mungu mwezi ambaye ni Sin, ambaye kipindi hiko cha Abraham alijulikana kama Mungu Inanna, Mungu mke kwa lugha nyingine. Na hii ni picha ambayo inaonyesha kaburi la mfalme Shulgi mwana wa Ur-Nammu. So akiolojia na historia inathibitisha wazi ya kwamba hawa ni wafalme halisi. Sikia, World History Encyclopedia inaendelea kusema Amar Sin alifuatiwa na mdogo wake Shusin, naomba note Sin, aliyejikita katika kuimarisha kuta za mji huu wa Ur. Alifanikiwa kuwadhibiti Waamori, wanatajwa kwenye Biblia hawa, naye alijaribu kurudisha hadhi ya ufalme kama ilivyokuwa kipindi cha baba yake. Shusin alirithiwa na Ibn Sin mwaka 1963 hadi mwaka 1940, ambaye mwishowe alipoteza maeneo yote ambayo ukoo wake ulimiliki kupitia Ur-Nammu na Shulgi. Why? Kwa sababu walianza kumkufuru Mungu na kuwataka watu waanze kuwaabudu wao. Lakini sikiliza, kuna jambo nataka nishare hapa. Watu wengi walikuwa wakivamia mji wa Ur. Jamii nyingi walikuwa wanatamani wavamie mji wa Ur wa utawale, lakini walishindwa. Kipindi cha nani? Cha Ur-Nammu watatu. Why? Kwa sababu Ur-Nammu watatu pamoja na nguvu zake, pamoja na mamlaka yake, hakuwahi kuthubutu kukufuru.
Lakini baada ya mwana wake na wajukuu zake kuanza kukufuru, Mungu akafungua milango kwa mataifa ya nje kuvamia mji wa Ur na kuanza kuupiga hata kuuangusha. Sasa sikiliza sifa za mtu au jemedari ambaye alikuja na kuvamia mji wa Ur na kuwaokoa watu ambao walikuwa wakilazimishwa kufanya ibada including Abraham katika ili jiji la Ur ya Wakaldayo. Sikia, Wikipedia Encyclopedia inasema Kindatu, mfalme wa sita wa nasaba ya Shimashki huko Elamu, wakati wa nasaba ya tatu ya Ur huko Mesopotamia ya kale, ametajwa katika orodha ya wafalme, naomba note, ambao walifanya kazi kwenye hekalu la Ishun Shinaki huko Susa. Aha. So hapa historia inatuambia ya kwamba alipata kuibuka mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Kindatu katika nasaba ya Shimashki huko Elamu, na Elamu inatajwa kwenye Biblia. Huyu alikuwa sio tu mfalme, alikuwa pia jemedari, lakini pia alikuwa kuhani. Aha. Hii ukienda katika masomo ya Biblia ya typology ndipo utagundua ya kwamba kisa cha anguko la mji wa Uri ya Wakaldayo kinaakisi marejeo ya Yesu mara ya pili kuja kuwaokoa watu wake. So Kindatu, kama ambavyo picha ya kiakiolojia inaonyesha hapo, alikuwa ni kuhani, mfalme, jemedari. Na leo yupo kuhani, mfalme, jemedari ambaye very soon atakuja kuwaokoa watu wake katika ulimwengu huu wa mateso. Wao katika article inaitwa The Archaeology of Elam wanasema mashairi ya Ishbi-Era, ingawa yamepatikana sehemu sehemu, yameonyesha namna ambavyo Kindatu alivyoshiriki kuangusha mji wa Ur. Aha. Kwa kumbe kisa cha kuanguka kwa mji wa Ur ni kisa kinachoakisi marejeo ya mara ya pili ya Kristo. Na ndio maana nawasihi watu tujifunze tena historia nani? Ya Abraham. Ninapokwenda kufanya hitimisho la hili somo, nipenda kunukuu nukuu mbili, alafu tuone generally wanahistoria leo wanazungumza nini kuhusiana na Abraham. Nianze na National Geographic, Machi 11 mwaka 2016. Wao waliandika maneno haya kuhusiana na Abraham. Anasema hivi: eneo la mji wa jangwa linalopatikana kusini mwa nchi ya Iraq. Wanaakiolojia sasa wagundua mabaki ya vitu vya pekee katika eneo hili ambalo linaonekana wazi kuwa ndio kitovu cha miji ya biashara ya kale, ukifunuliwa kwa uchache chanzo cha mifumo ya uchumi ya ulimwengu. Umetajwa katika Biblia kama mji ambao Abraham alizaliwa na kukulia. Ur zaidi ya miaka 2000 kabla ya Kristo ulikuwa ndio kitovu cha uchumi ambapo wafanya biashara kutoka mataifa mbalimbali hata bahari ya Mediterranean maili 750 magharibi, na jamii ya Wahindi walioitwa Meluhha kulingana na Wairaki wa kale walitoka kutoka maili 1500 mashariki. So kulingana na National Geographic wanatuambia ili eneo ni eneo halisi, na akiolojia ina confirm ya kwamba huyu mtu aliyeitwa Abraham kwa hakika alikuwa ni mtu halisi. Na hivyo kumbe Yehova anaposema kwamba alimtokea mtu anaitwa Abraham, kumbe alikuwa akisema kweli. The International Standard Encyclopedia Volume 1 mwaka 1979 peji ya 17 inasema, kutokana na ushahidi wa kiakiolojia ni wazi kuwa Abraham alitoka katika jamii ilikuwa imeendelea kitamaduni, na leo twaweza kusema jamii ya tabaka la juu. Matendo yake hudhihirisha hayo wazi hata tukitazama malighafi zinazopatikana nje ya Biblia, hivyo kufunua jamii alipotoka, watu waliomzunguka na miji aliyopata kutembea, na pia aina ya maisha aliyopata kuyaishi. Anaonekana kuwa ni mtu wa pekee sana wa kizazi kile, tofauti na vile ambavyo watu walikuja kumchukulia katika taifa kama la Israeli wanavyomsimulia na kumchora katika hadithi zao. Watu leo ukiangalia katika filamu wanavyomchora Abraham kachoka na kifimbo chake pamoja na punda, hawajui ya kwamba Abraham alikuwa very very advanced person. Alikuwa ni mtu ambaye amestaarabika, tukielekea katika terminology za leo, tofauti na vile watu wanavyomzania. Hivyo ni wasii tuendelee kujifunza masomo kuhusiana na Abraham kulingana na historia na akiolojia. Wapendwa, watu watatokea wengi ambao watakanusha na kupinga kile ambacho Biblia inasema. Lakini nataka niwaambie hivi, Mungu hayupo kimya. Mungu anazungumza. Yesu anasema ya kwamba ana watu wake nje ambao hao watu wataongea, lakini pia anasema hata watu hao wasipoongea, yapo mawe yatapiga kelele. Kwa maana nyingine, wapo watu ambao yawezekana sio wa kundi lake Yesu, lakini watakuja watathibitisha maandiko, wapendwa katika Bwana. Na ndicho ambacho tumekiona katika somo la leo. Hivyo hili somo la leo ni maandalizi ya somo linalofuata, tunapokwenda kumtazama Jehova aliyemtokea Abraham, ya kwamba alikuwa si mwingine bali ni Kristo. Tutazama shuhuda mbalimbali katika somo linalofuata. Kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 26 inasema, ni nani aliyehubiri habari tokea mwanzo tupate kuijua, na tokea zamani tupate kusema, yeye ni mwenye haki? Naam, hapana hata mmoja aliyetujulisha. Naam, hapana hata mmoja aliyetuonyesha. Naam, hapana hata mmoja aliyesikia maneno yenu. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, haya tuliojifunza leo sio Mwalimu Ngatulile, ni Roho wa Mungu mwenyewe ambaye anahitaji wewe uifahamu kweli, na unapoifahamu kweli uifate kweli kuhusiana na maandiko matakatifu. Usisikilize kila mtu ambaye anasema kwamba eti Biblia imechakachuliwa. Wapendwa katika Bwana, hili ni neno la Mungu na litasimama milele. Basi nichukue nafasi hii kualike tena katika somo linalofuata, ambako sasa tutakwenda kutazama jinsi ambavyo Kristo alijidhihirisha kwa mzee Abraham katika nchi ya Iraki. Mungu awabariki na kuwalinda. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Unaangalia Habari Njema TV.